Hisia, nguvu ya mapenzi ni hisia, nguvu ya hisia. Si ulisema mimi sikukufaa, eti levo zako sikufika, hadharani ukanikataa, masikini kadhalika.
Oya mkubwa eh. Sasa wewe unakuwaga mara nyingi unalaumu wewe dogo, unazingua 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 mbona unazingua, lakini leo angalia leo. Shebidizo unamrespect sana, unamuelewa sana, lakini umeona sasa hivi maskani atokei. Sasa mimi sielewi shida nini mshua wangu. Kwani kuna tukio gani umemfanyia dogo?
Ah, unanifundisha kazi mwali kakua, au sio?
Amna, mimi sikufundishi mzee, mimi nakuelekeza, wewe si ndo kituo.
Ah, mwali kakua. Oh. Mwali kakua, umekuwa mdogo wangu.
Amna mshua.
Maota mapembe, maota kidari nini viziwa mchecheme mchecheme oh yae. Maneno mengi, si ndio? Mbwa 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 mnajambia mdomoni mdogo wetu.
Wewe si umetupa kodi, tukutane maskani. Maskani ndo hapa tunakuja, lakini Shebidizo namuona hapa maskani.
Nakupa kauli moja mdogo wako. Kuna kiongozi mmoja ameongea katika hii nchi yetu. Ukiingia kwenye sister glam, sister glam. Kuna kiongozi wetu hapa hapa ashakuongeaga hicho kitu.
Ndio.
Sio kama sioni, naona.
Ndio kamanda wangu. Nakusikiliza.
Sio kama sisikii.
Ndio kamanda wangu.
Ah, nasikia. Sasa mimi yote anaoendelea katika ulimwengu huu, katika nchi yangu hii hapa, nchi ndogo ya usio, nchi ya ugaibuni, nchi ya Kangai, watu kama litoshi, songeza lembe, okota malamba, unaondoka.
Bali.
Mimi najua kila kitu mdogo wangu. Mtoto yule pale najikuta nini sasa hivi? Kavunja unko.
Au sio?
Umeelewa vizuri?
Au sio?
Nataka kueleza kitu kimoja hivi. Sawa.
Utarekebisha mazingira, si ndivyo?
Nyinyi wote wali zangu, we mwali wangu, yule mwali wangu, kaamua kuwacheza nyago na wacheza, ngoma na wacheza.
Nakubali. Mimi nakubali, wewe mshua unaga baya. Sasa unaona leo anakuletea dharau. Afu wewe ndo mkuu wa kiko mazingira ati timu. Nini tena mshua? Au sio? Kimeitika.
Ah, hapa nikachelewa hata dakika 5 na fe. Unajua mitikasi yangu ya kwenda mbe.
Hii hapa.
Ngoja.
Baridi baridi.
Oya.
Mi nipo, mi nipo.
Nisha mwana linda hii.
Ndio.
Hii mbwali ujue. Ilinda au sishika, unashika shika ni don't touch.
Baridi.
Hizo umelogwa.
Usijali mshua, amani amani amani, tulia mjomba.
Hiyo.
Mimi nakubali kamanda wangu. Da. Hichi kitu cha kwenda hichi. Kwa kikosi.
Oya sister.
Kaka vipi?
Oya sogea hapa nakushtua vipi?
Mbona kama hivyo?
Oya wapi asubuhi asubuhi?
Thank you.
Wewe unaweza kutumbua au? Oya sikia na shida kibegi hicho hapo.
Sasa kibegi tena cha nini?
Oya kwa unanifananisha sio?
Hamna.
Oya. Nafanana bibi yako au babu yako sio kuiona.
Hapana.
Mjomba wako?
Ah.
Bibi yako nafanana naye? Oya leta kibegi. Simu vipi?
Sasa nimeshakupa kibegi.
Oya leta simu. Oya vipi? Oya potea.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Kama kawa.
Kama kawa.
Oya na mali.
Kwa mwanangu, kabla ya mizigo yako yote, ule mzigo ulioisha umezingua kinoma.
Oya acha mambo yako porojo.
Umenigea simu mbovu, nimeenda kupiga kura hamna kazi.
Acha sana begi nampelekea sisteri. Shika shaki mali ile hapa sasa. Kagua mzigo huo mwanangu.
Ah.
Eh. Vipi?
Hii hapo sasa mwanangu, hapa umecheza. Hapa umecheza.
Hiyo mali ya kwenda sasa mwanangu.
Hii mali kweli eh.
Vipi sasa tunachezaje hapa?
Hii hapa bila kujichenga chukua 40.
Ah, mwanangu umeua sana. Hiyo mwisho 80.
Ah, sasa 80 mwanangu, hapa tunaendaje? Chukua 40.
Bei ya mwisho 70 mwanangu. Hapo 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 siongezi sipunguzi yani. Kama vile umeshinda bei mimi niondoke nalo mtambo hilo nikauzia wanangu wengine.
Ah, 70.
Kama na mambo mengi naondoka na mali yangu.
Wasikia? Sio mambo mengi wala nini. Kabla hujafika hata nyumbani unachukua 50.
Si.
SMS inaingia hapa 50.
Baridi.
50 uhakika.
Baridi oh, hapa hapa unatuma.
Natuma, yani hujafika nyumbani SMS inaingia.
Oh, sio kaita mambo mengi uje mwanangu.
Ah, mwanangu mimi hapo hapo.
Baridi.
Wewe si familia mwanangu. Sasa siku nyingine ulete kazi za kueleweka. Wanangu mimi ngoja nijichenge wanangu.
Dennis. Kwamba sasa nilikwambia usinitafute kwa sababu nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa South Africa. Na jana unatuma ile document inaingia wakati nipo airport. Ndio naingia kwenye ndege. Kwa hiyo sikuifungua, lakini asubuhi nimefika hapa, hapa ndo nimefika, hakuna hata nilichokifanya. Ndo naiangalia hapa, lakini naona makosa ni mengi sana. Bajeti ni kubwa, lakini habari ambazo mmeziwasilisha ni habari ambazo hazina mvuto kwa watu. Ndio maana kuna media zinatupita, mfano hayo wana competitive advantage. Ndio maana wanatupita. Sawa eh? Sasa wewe mtu una present habari eti kwamba nyanya zimepanda bei sijui sokoni Mabibo. Mara Buguruni nyanya napo zimepanda bei. Ndio nini? Eh. Ah, ngoja Dennis, Dennis ngoja. Ah, ngoja. Baby. Ndio nini unachofanya? Unatoka nyumbani tunaongea vizuri kabisa. Na kupigia lakini wewe simu yako nashangaa ghafla ipatikani. Unajua umenipandisha pressure kiasi gani? Nimepata pressure mfumuko hapa. Mbona unalia sasa vipi? No. Hebu nisikize. Vipi shida nini?
Baby, nimeibiwa kila kitu.
Umeibiwa?
Nimeibiwa simu, nimeibiwa hadi pochi.
Ah. Inawezekanaje ukaibiwa? Ulikuwa unafanyaje mpaka umeibiwa? Inamaanisha umetembea, si ndio?
Baby, mimi niliona tunaweza nikatembea kwa sababu hapa ni karibu.
Nilishakwambia kila siku, Bolti, we kwangu ni kama malaika. Sawa? We ni malaika kabisa kabisa. Sasa mtu anapokuona na madimbwi haya, unatembea kwa mguu, unanidhalilisha mimi. Mtaa wote wanaita bosi mimi mtoto, bosi mtoto ndo mimi. Leo wakaja kujua kwamba wewe wanakuona au mtaani unatembea kwenye madimbwi kwa mguu. Mimi najisikiaje?
Baby, mimi niliona tu ni karibu naweza nikafika baby wangu.
Baby, mimi sehemu za ukorofi nimeshafanya sana ukorofi. Shule niliyosoma tu ni ya jeshi, ipo Songea Ukuluiko, kuanzia form 1 mpaka form 6 advance. Baada ya kutoka advance tena nikapelekwa jeshi miezi mitatu. Baada ya kufika nikafikia Manzese, uhuni nimefanya sana, kila uhuni ambao unajua wewe. Nimefanya sana uhuni Dar es Salaam, Tandale kote wananifahamu. Kwa hiyo hawa wanachokifanya mimi nishafanya miaka 6 nyuma.
Lakini baby, wale tu ni ukorofi sana.
No.
Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Mimi sitaki uingie kwenye matatizo.
Please trust me baby, trust me. Usinipinge tafadhali.
Baby, unataka na ile lakini.
Please, kwa ajili yangu. Do it for me. Okay? Kiroho safi, ndio? I love you.
Mapenzi siyo pesa, kwenye penzi pesa kivumishi. Mapenzi siyo ubisho, mapenzi yapo moyo unapohisi. Nguvu ya mapenzi ni hisia, ila wengi bado hajajua. Penzi ni hisia, ndio maana wengi wao wanalia. Nguvu ya mapenzi ni hisia, nguvu ya hisia. Nguvu ya mapenzi ni hisia, nguvu ya hisia. Mapenzi siyo pesa, kwenye penzi pesa kivumishi. Mapenzi siyo ubisho, mapenzi yapo moyo unapohisi. Nguvu ya mapenzi ni hisia.
Hapa baby, hapa hapa ni hapa.
Kwa hiyo maana nataka kuniambia ulitembea kwa mguu kutoka huku mpaka hapa, si ndio?
Baby.
Siku zote wanakuambiaje? Bolt. Ule mtaa wote napokaa upo kwenye location pale Bolt mpaka kwa Top Mtoto.
Sasa baby usiweze kunilaumu, lakini mimi ndo nishaifika.
Sawa? Au ukiandika tu pale Maokoto Media wanakuleta nyumbani.
Baby ndio tu ni karibu, naweza tu nikatembea baby wangu jamani.
Sawa. Karibu kivipi?
Sasa tuweze kulaumiana hapa.
Unanikwaza sana. Yaani wewe ustahili kutembea. Imagine mtu anakuona mwanamke kama wewe unatembea. Kweli?
Yaani baby ungejua amenipiga bonge moja ya banzi, nimesikia hadi huku.
Pole njoo njoo.
Ah!
Sorry, pole.
Afu tu unaendelea kuongea hapa.
Ah, okay, sikia. Kwa mimi ninavyojua huu mtaa, huku hakuwezi kuwa na vijana wahuni. Sio, unanielewa? Toka nimeanza kukaa huku ndo atakuwepo. Hivyo basi mimi na wewe tunatoka hapa tunaenda mpaka huko. Tukimkuta mtu huko au wapi vijio tutapita kwenye vijio kote. Sawa? Leo ndo atajua sura yangu ya pili ipoje.
Ah, baby unakika na hili lakini.
Wewe sipo na mimi? Sawa.
Usio kana kuniaibisha huko.
Nikuaibisha wapi? Baby, mimi nimeshapanda sana milimani huko Iringa. Sawa? Kwa mimi nipo imara sana na jeshini kapita. Wewe unadhani kuwa leo CEO wa Maokoto Media bure bure tu? Mimi nataka mtu nikamuoneshe sura yangu ya pili huwa inakuwaje. Sio, unaelewa? Sio, twende.
Angalau sio kana kuniaibisha huko. Ah, haya wewe.
Mimi si nipo, twende.
Nguvu ya mapenzi ni hisia, ila wengi bado hajajua. Penzi ni hisia, ndio maana wengi wao wanalia. Nguvu ya mapenzi ni hisia, nguvu ya hisia, nguvu ya mapenzi ni hisia, nguvu ya hisia, nguvu ya mapenzi.
Kama samani bwana. Kuna mtu namtafuta muuni muuni hivi.
Dada mama.
Yupoje umesema?
Yaani kama amevaa mabuti hivi, afa amevaa kofia hivi na kama kavaa suti la blue hivi.
Koti la blue.
Kama koti la blue.
Kaka utakuwa unampata?
Mimi kwanza oni siwafahamu.
Ah, yani wewe mtaa wanapokaa yani wanapokaa kaka wewe mwenyeji sehemu unajua.
Kaka, hebu hii simu. Hebu hii simu.
Baby, vipi simu za watu?
Baby, simu yangu ndo hii.
Ndio hiyo.
Ndo hii hapa.
Una uhakika?
Na hakika ndo hii.